Imekauka lini? Mbona juzi maji nilikuja nikachota, maji yamekauka ghafla hivi. Sasa ile mifugo mimi naipa nini? Hii hatari. Nikaa kwanza. Kwanza nimechoka vibaya. Yaani hapa nimechoka, namkumbuka mwanangu Mbela. Ningekuwa si angenisaidia kazi. Nimetoka kwenye mizunguko yangu kuuza maziwa, nimechoka. Narudi nyumbani tena je kuchota maji, maji hamna. Namkumbuka mwanangu kweli. Mbela, njoo mara moja. Angalau ukae vizuri hapo usije kadondoka.
Haya, shikamoo shangazi.
Mara sasa hizi.
Safi tu.
Vipi, uko poa?
Uko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Sasa vipi maziwa umeuza?
Ah. Yaani ndo kwanza unanikumbusha shangazi. Nilikuwa nimesahau na hizi pilika za hapa ndo kabisa nimefuta.
Kwani usingeacha kazi zako zote ungeenda kwanza kuuza maziwa? Si unajua haya maziwa ndio hiyo hela tukipata na ndio tunayotegemea.
Ni kweli shangazi. Nitafanya hivyo kesho tu, itabidi nikayauze kama mtindi, maana jua hili tayari muda umeenda, yatakuwa imeganda.
Basi sawa, ila kuwa makini. Kesho mapema ukauze hayo maziwa. Si ndio unajua hela ndio tunachotegemea hiyo. Kiuza ndio tupate kula. Sasa akikaa ndani mwana kwa. Makini sasa.
Mimi niko huku nafanya fanya shughuli zangu na malizia malizia hapa.
Haya basi ufanye mpango wa kula huko maana nina njaa. Nimeweka kwanza mawazo. Ngoja tu niende nyumbani.
Fresh. Mimi nimekuita. Umeelewa? Nimekuita hapa. Unajua na mpango ni kutambulisha kwa brother wangu.
Mimi
Sasa brother wangu mimi ni mtata sana. Alafu yule brother mimi ndo namjua. Ni mtata.
mbona mtu si sawa? Mimi unajua mimi na uwezo. Mimi nina uwezo katika mimi yule si
Sikia. Mimi ushawahi kukaa naye kama hivi tu brother.
sijakwambia. Mimi yule kwangu yuko hapa, yani hana shida. Mimi sina wasiwasi. Wewe kuwa na amani. Hilo tu. Fresh.
Sasa hivi
Naweza kujitambulisha.
kwa hiyo ni kuacha ukajitambulishe mwenyewe.
Hana shida.
Okay, tuachane nayo. Sema nini mimi acha basi, anyway tuachane nayo mama. Nisikilize basi leo. Mimi nimekumisi. Nahitaji leo tufanye. Na ubwado.
No. Sasa hivi siko sawa.
Hauko sawa kivipi? Ushaanza kuzingua.
Nipo
Siku zako. Sasa mimi nitaishije leo?
Hivi kuna nini? Mbona sielewi hapa? Naona blaza siku hizi amebadilika sana. Hata akinikuta niko na mwanamke anachukia sana. Sijajua shida ni nini. Alafu yule mwingine yule ndo alikuwa ananipa sana pesa, alikuwa ananisikiliza sana kwenye shida zangu. Alafu siku hizi yeye na wanawake anawachukia sana, yeye hapendi kabisa wanawake siku hizi. Sijajua shida iko wapi. Alafu najiuliza kati ya wale wanawake watatu sijajua yupi nimtambulishe pale. Lakini yule ana sura mbaya, lakini ni mtu fulani hivi ana minyama minyama. Alafu vile mimi ndo vitu vyangu, japokuwa sura ni mbovu, umeelewa? Alafu juzi baza yangu kapotea kimazingira ya ajabu sana, Alafu yule mwingine yule ndo kabisa kanipenda vibaya sana. Sasa ni yupi mimi nikamtambulishe kwa blaza? Lakini najiuliza nitaanzaje, kwa sababu blaza hapendi kabisa mimi kuniona niko kwenye mahusiano. Hata akinikuta mimi niko na mwanamke pale ana mind sana, na ndio maana yakifika mimi naondoka. Lakini anyway, ipo siku blaza mimi nitamuita, nitajaribu kuongea naye, nitamuuliza blaza, mbona siku hizi umebadilika? Afu nimsikilize yeye atasema nini.
Maisha haya sijajua utajiri wa aina gani. Mbona nipa mateso, nakutana na vitu vingi sana ambavyo vinanitia kwenye majaribu. Shit.
Kijana,
Hey.
najua tunachopoteza na mimi huwa uwezo kukusaidia mwanao. Bila shaka kinachokusumbua ni pesa pamoja na mapenzi.
Ni kweli. Ulijuaje?
Mimi nafahamu kijana yoyote yuko chini ya jua, matatizo yanakukumba zaidi ni haya ya pesa. Unatakiwa uchague kimoja kati ya hivi viwili, kipi ambacho nataka nikusaidie?
Ni kweli. Lakini naamini kabisa nikipata pesa na mapenzi nimeyapata. Naomba nisaidie mzee wangu.
Sasa ili niweze kukusaidia, hapo kuna masharti unapaswa uniahidi kama unaweza kuyafuata hayo masharti.
Masharti gani hayo?
Sawa kabisa. Nikikusaidia pesa, maanake huruhusiwi kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Huyu uliokuwa naye abaki kuwa huyu, hata upate shida vipi, hakikisha unakuwa naye, usimwache. Na ukiongeza wa pili, utabaki na mmoja, utakwenda kusalimia na wenzako wa mtihani. Hayo ndio masharti yangu.
Ni sawa mzee wangu, naomba nisaidie kwa sababu nimeteseka sana na mapenzi, lakini yote kwa sababu ya maskini.
Kipi kisoko kweli?
Vipi? Naomba nenda.
Kaka, naomba hela.
Naomba ondoka. Ondoka.
Naomba hela yangu kaka.
Nenda, nenda, nenda.